Leo Juni 13 mwaka 2024, Budget Day, siku ya bajeti. Lakini tunayo taarifa na kuelezwa kuwa jeshi la polisi limemkamata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahaya Nawanda mwenye umri wa miaka 46 kwa tuhuma za kumwingilia kinyume na maumbile mwanafunzi wa chuo ambaye jina lake limehifadhiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Naibu Kamishna wa Polisi, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa leo jijini Mwanza majira ya saa 6.00 mchana. Kwa mujibu wa Kamanda Mutafungwa, amesema tayari jeshi hilo limeanza kufanya mahojiano sanjari na kufanya uchunguzi wa kimaabara kuhusiana na tuhuma hizo, na baada ya kukamilisha uchunguzi atafikishwa kwenye ofisi za mashtaka. Gari alilokuwa anatumia mtuhumiwa huyo nalo linashikiliwa na jeshi la polisi. Ikumbukwe Rais Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wa Yahaya Nawanda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, ikidaiwa kuwa inatokana na tuhuma hizo, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alimteua Kenan Kihongosi kushika nafasi ya mkuu huyo wa mkoa ambaye nafasi yake ilitenguliwa katika mkoa wa Simiyu. Hii ni Mimi Online TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.